E bwana, hii hapa ni video mpya kabisa ambayo imepostiwa moja kwa moja kutoka kwenye ukurasa wa Snapchat wa Zuchu, na video hii imeleta maneno mengi sana kupitia Instagram hadi wewe utashangaa kwa nini watu wanawaza mbali namna hii hapa. Unajua Zuchu na Diamond Platnumz sasa hivi ni zaidi ya mwaka wa tatu hivi tangu waanzishe mahusiano yao. Nakumbuka mahusiano yao yalianza 2021 mwishoni hadi sasa hivi ni 2024, hivyo ni zaidi ya miaka mitatu Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wapo kama mtu na mpenzi wake, na tumesikia maneno mengi sana na tumeona vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kuna muda wanagombana, kuna muda wanapatana na vitu kama hivyo. Juzi tu hapa Zuchu aliandika kupitia Instagram kwamba kuanzia sasa hivi hataki na hawezi kuendelea kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, lakini baadaye Diamond Platnumz akaomba msamaha na baadaye wakapatana kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo maisha yao ya kimapenzi yalivyo. Lakini kuna kitu ambacho kimetokea. Unajua mwaka jana hapa ilikuwa ni 2023 mwanzoni pale, msanii Diamond Platnumz alitangaza kupitia Instagram kwamba hivi karibuni anatarajia kupata mtoto kutoka kwa Zuchu. Hivyo Zuchu alikuwa ni mjamzito kwa mujibu wa Diamond Platnumz. Hivyo tukasubiri sana, tukasubiri miezi na miezi, na hadi sasa hivi Zuchu hajajifungua na tumbo lake liko vizuri kabisa kwamba hana ujauzito wala nini. Hivyo ni maneno tu ambayo hayakuwa na ukweli ndani yake ambayo Diamond Platnumz aliweza kuongea. Lakini kuna kitu kipya ambacho watu wengi wanashauri mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na wanasema fanya juu chini Diamond Platnumz, kabla ya Ramadhani kuanza itabidi ufanye jambo hili liweze likafanikiwa kabisa. Na jambo hili lipoje? Unajua kabla ya Ramadhani kuanza, watu wengi wanashauriwa, kwa wale ambao wanaishi kwa pamoja na hawajafunga ndoa, wanashauriwa kwamba itabidi mfunge ndoa ili muweze kuingia Ramadhani pamoja na muweze kuishi pamoja vizuri kabisa bila dhambi yoyote. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wanashauriwa kwa hawa wenzetu wa dini ya Kiislamu. Sasa Zuchu na Diamond Platnumz wako katika mahusiano ya kimapenzi zaidi ya miaka mitatu na hawajafunga ndoa, na hivi karibuni tunaelekea kwenye mfungo wa Ramadhani. Sasa watu wengi wanasema Ramadhani hii hapa Diamond Platnumz fanya juu chini kama alivyofanya Esma Platnumz. Unajua Esma juzi tu hapa amefunga ndoa na huyu mpenzi wake anaitwa Jembe kwa ajili ya Ramadhani. Hivyo watu wengi wanasema Diamond Platnumz na wewe pia itabidi uige mfano wa Esma Platnumz, ufunge ndoa ili uweze ukaingia Ramadhani hii, mwezi huu mtukufu, ukiwa katika ndoa wewe pamoja na Zuchu, kwa sababu tumewavumilia, tumechoka zaidi ya miaka mitatu, kila Ramadhani inapita na nyinyi hamjafunga ndoa wala nini. Jambo hili inakuwa ni jambo ambalo si zuri kabisa na si maadili mema. Hivyo watu wengi wanashauri kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu itabidi mfanye juu chini this time Ramadhani hii hapa mweze kufunga ndoa na Ramadhani hii iweze ikapita vizuri kabisa kwa amani. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanashauri Zuchu pamoja na Diamond Platnumz waweze kufanya hivyo ili tusiwe na maswali mengi sana sisi hapa mashabiki zao. Basi hapo chini utaandika ushauri wako, lakini pia utaandika comment kuhusiana na situation hii hapa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wanaishi kwa muda mrefu sana bila ndoa. Unahisi jambo hili limekaaje na Zuchu itabidi afanyaje kama mwanamke ili tu aweze kumlazimisha Diamond Platnumz? Kama yeye hataki basi afanye juu chini Diamond Platnumz aweze kuingia mtegoni na kuingia katika ndoa na vitu kama hivyo, inakuwa ni jambo zuri zaidi. Nikushukuru sana. Hapo chini kuna sehemu yako ambayo utaweza kuandika comment, lakini pia utabofya hilo neno limeandikwa subscribe na alama kengele. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.